Sheria, kuna masuala yanahusu sera, kuna masuala yanahusu katiba na kuna masuala yanahusu vitu vingine. Sisi hapa tunaenda kuzungumzia sera ya mambo ya nje. Kwa hiyo masuala ambayo hamna mtu atakayekuwa amezuiliwa kuzungumza, lakini atajikita kwenye yale masuala ya kisera. Yale mengine ambayo sio ya kisera kwa maana ya muktadha wake, hayo sasa yanaweza yakazungumzwa katika nafasi nyingine ambayo kwa mujibu wa eneo lake.
Kongamano la tatu la kukusanya maoni ya wadau mahususi kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001 inatarajiwa kufanyika visiwani Zanzibar Februari 5 mwaka huu chini ya mwenyekiti wake Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba na mwenyekiti mwenza Ali Suleiman Ameri, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Ikulu. Akizungumza na waandishi habari kuhusu kongamano hilo, mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa na uratibu wa Zanzibari wanaoishi nje ya nchi Adila Hilal Fuai anasema kongamano hilo litawashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa, watu madhubuti, taasisi za dini, asasi za kiraia, taasisi zisizo za kiserikali na wananchi kwa ujumla.
Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema, kutuwezesha kukutana leo ili niwajulishe kuhusu tukio muhimu ambalo limepangwa kufanyika hapa Zanzibar, tukio ambalo linahusu makongamano ya kukusanya maoni mahususi kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Ndugu waandishi wa habari, sera mpya ya mambo ya nje ambayo ilitungwa mwaka 2001 na mkakati wake wa utekelezaji ambao uliundwa mwaka 2004 ni mwongozo wa namna ambavyo nchi yetu ya Tanzania inashughulikia mahusiano ya mataifa na mataifa mengine, ikiwa ni mwendelezo wa sera za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashirikiano ya kimataifa, mahusiano ya kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, sera hii imejikita katika dhana ya diplomasia ya uchumi, yaani kushiriki katika mahusiano ya wili, kikanda na kimataifa kwa kuzingatia maslahi mapana ya uchumi. Sera ya mambo ya nje ni tamko lenye kutoa mwongozo na mwelekeo kuhusu madhumuni, malengo na misingi ya nchi katika uhusiano wake wa kimataifa. Sera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua umuhimu wa kushirikiana na wananchi katika kutoa maamuzi yanayohusiana na masuala ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo, kutokana na umuhimu wa kushirikisha wananchi katika swala hili muhimu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza kuhakikisha makundi yote yanashirikishwa kutoa maoni yao kabla ya kukamilisha mchakato wa marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania kama ilivyo mataifa mengine duniani inazo fursa nyingi na inakabiliwa na changamoto pia katika ushiriki wake kwenye majukwaa ya kimataifa. Hivyo inahitajika kuwa na sera madhubuti ili kuzitumia ipasavyo fursa zilizopo na pia kukabiliana vyema na changamoto zinazojitokeza. Ndugu waandishi wa habari, Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mshirika muhimu wa sera hii. Hivyo upatikanaji wa maoni utawezesha taifa letu kunufaika ipasavyo na fursa zitokanazo na ushirikiano wawili kikanda na kimataifa katika utekelezaji wa dhana ya diplomasia ya uchumi. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya kuwa nanyi leo ni kuarifu wananchi wa Zanzibar kwa kupitia nyinyi kuwa yatafanyika makongamano mawili hapa Zanzibar, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano mawili ambayo yalishafanyika Dar es Salaam na Arusha. Kwa upande wa Unguja linatarajiwa kufanyika tarehe 5 Februari 2024 katika ukumbi wa Golden Tulip Airport kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo tunatarajia mgeni rasmi kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Ali Suleiman Amir. Vile vile kwa upande wa Pemba tunatarajia kufanyika tarehe 10 Februari mwaka 2024 katika viwanja vya kufurahishia watoto Kibirinzi, ambapo mgeni rasmi wa kongamano hilo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mbaruk Nasor Mbaruk, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ndugu waandishi wa habari, wadau mbalimbali wamealikwa kushiriki katika kongamano hilo wakiwemo wanasiasa, wanataaluma, watu mashuhuri, vyama vya siasa, taasisi za kidini, asasi za kiraia, taasisi zisizo za kiserikali na wananchi wengine wote kwa ujumla, ambapo mwenyekiti wa kongamano hili anatarajiwa kuwa Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na mwenyekiti mwenza ni Mheshimiwa Ali Suleiman Ameir, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu. Katika makongamano hayo, mada mbili zitawasilishwa ambazo zitachochea mjadala, ambapo ya kwanza itakuwa wasilisho la sera ya mambo ya nje likihusiana na maana, historia, mabadiliko, hali ilivyo sasa sera ya mambo ya nje na masuala mapya yaliyopendekezwa. Ama kwa wasilisho la pili litakuwa ni dhana ya uchumi wa buluu na diplomasia ya uchumi kwa kuzingatia masuala mapya yaliyopendekezwa. Ndugu waandishi wa habari, natumia fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaeleza Wazanzibari wenzangu kwamba hili jambo ni letu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wametupatia nafasi hii adhimu ya kujadili masuala ya kitaifa ya nchi yetu.
Aidha, Adila amesema sera ya mambo ya nje ilitungwa mwaka 2001 na mkakati wake wa kutekeleza ulifanyika mwaka 2004. Ni mwongozo namna ambayo taifa inashughulikia mahusiano ya mataifa mengine, ikiwa ni mwendelezo wa sera za ndani za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahusiano ya kimataifa. Sanjari na hilo, Adila amesema Tanzania kama yalivyo mataifa mengine duniani inazo fursa na inakabiliwa na changamoto katika ushiriki wake katika majukumu ya kimataifa, hivyo inahitaji kuwa na sera madhubuti ili kuzitumia ipasavyo fursa zilizopo na kukabiliana vyema na changamoto zinazojitokeza. Anasema wamepata baraka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapa nafasi adhimu ya kujadili masuala ya kimataifa katika nchi yetu. Lengo ni kuboresha sera mpya na mambo ya nje katika nyanja mbalimbali za kimataifa kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Lengo ni kuboresha sera mpya ya mambo ya nje kwa madhumuni ya kudumisha ushirikiano na maelewano katika nyanja za kimataifa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Maoni ya wadau ni muhimu sana katika kuunda sera inayolingana na mahitaji na matarajio yetu tulionayo. Tunatambua kuwa mchango wa kila mdau ni muhimu na ndio maana tumeandaa makongamano tofauti tofauti ndani ya Tanzania kwa ajili ya kusikiliza umma ili kuwezesha kuwa na sera yenye tija na itakayokidhi matarajio ya wananchi wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru marais wote wawili na kuwapongeza kwa ujasiri wao mkubwa kwa jinsi wanavyoendeleza nia na juhudi za kutufanya kuendelea kuishi kwa udugu na kudumisha amani, utulivu na umoja katika nchi yetu. Hivyo natumia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar kushiriki makongamano hayo muhimu ili kuweza kukusanya maoni yao yatakayowezesha kupata sera imara ya mambo ya nje ya Tanzania. Aidha, kwa wale wote ambao hawatopata fursa ya kushiriki nasi katika matukio hayo ya makongamano, wanaombwa kufuatilia kupitia vyombo vya habari, kwani yatarushwa mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, nahitimisha maelezo yangu kwanza kwa kushukuruni nyote kwa kufika hapa kwa wakati, na naamini mtakuwa njia nzuri ya kufikisha ujumbe wetu huu kwa wananchi. Lakini vile vile nawaomba kwa mara nyingine tena kwa kusisitiza kwamba mfikishe ujumbe huu kwa wananchi wote ili kufanikisha makongamano yetu ambayo yanatarajiwa kuanza kuendelea hapa Zanzibar.
Haji Yakubu Janabi ni mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, pamoja naye Justin Kisoka, mkurugenzi msaidizi sera na mipango Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa pamoja nao wakawa na haya kusema.
Sera iliundwa mwaka 2001. Kwa hiyo tumetumia miaka 22 mpaka sasa, mpaka 23. Ni kipindi kirefu. Wakati inatungwa mwaka 2001, Kulikuwa na ushirikishaji, lakini sasa rekodi ile waliokuwepo miaka ile, kama alikuwa na miaka 40, sasa hivi ana miaka 60 na kitu. Kwa hiyo walishirikishwa, lakini sasa tunarudi kwa awamu nyingine ya ushirikishwaji. Lakini pamoja na kwamba sasa imeonekana kuna umuhimu wa kushiriki zaidi, hii ni awamu ya pili. Ushirikishwaji ulifanyika kwa wananchi na tulikuja Zanzibar wakati uliopita. Hii ni awamu nyingine kwamba washirikishwe wengi zaidi. Na katika kufanya hivyo ili wananchi wapate, ndio maana tunawaita na vyombo vya habari viseme zaidi, vitoe wito zaidi, ili yote hayo yaende kwa watu, wananchi washirikishwe kama walivyosema. Kuhusiana kuna mapungufu gani? Mapungufu kama tulivyosema, ukiwa mwaka 2001 na leo 2022 utaona kuna mambo mapya yamejitokeza. Hayo mapya ndio tunafikiri kwamba yaingizwe. Lakini pia unapotenda inawezekana kwenye mambo moja au mbili ile haraka ya kulitekeleza ikawa haikwenda kama unavyotaka. Kwa hiyo tumezungumza kuna mambo mapya. Kwa mfano mwaka 2001 swala la uchumi wa buluu halikuwepo. Leo ni jambo jipya limeingia kwa msisitizo. Kwa hiyo linaenda kuwekewa msisitizo zaidi. Tumezungumzia swala la Kiswahili, kilikuwepo, lakini kilikuwa kinazungumzwa kama lugha ya kawaida. Sasa hivi nataka kwenda kufanya lugha ya kibiashara iuzwe nje. Kwa hiyo hili nalo halikuwepo. Sio kwamba kulikuwa na upungufu. Kulikuwa na swala la diaspora. Tunajua Zanzibar ina sheria, ina sera, lakini tumesema na sera pia ile ya jumla pia na lenyewe hili swala liwepo. Kwa hiyo masuala haya si kwa maana ya upungufu, lakini kwa maana pia kuongezewa msisitizo, kuongezewa masuala mapya na mengine machache kweli hayakuwa yametekelezwa vile ambavyo tumefanya hivyo. Kuhusiana na kwamba kila baada ya muda gani, ni swala zuri kwamba sera inapotengenezwa, hizi sera za taifa zina vipindi vya kufanyiwa marejeo kila baada ya miaka 5 kwa kawaida. Kila baada ya miaka 5 kwa kawaida huwa tunafanya mapitio ili tuweze kujua sera imetekelezwaje kwa kipindi hicho. Lakini kila baada ya muda mrefu, kwa maana ya miaka 15, 20 au kuanzia 10, tunafanya mapitio makubwa. Kwa hiyo haya ni mapitio makubwa, lakini katikati kila baada ya miaka 5 kuna mapitio. Kipindi hichi tu imeelezwa kwamba kwa kuwa ni na umuhimu mkubwa, watu wengi wapewe taarifa na makongamano haya yafanyike kwa ukubwa zaidi. Ndio msingi wake umejitokeza hapo. Lakini ni utaratibu wa kiserikali na huu sasa hivi umetolewa msisitizo zaidi ili wananchi washiriki na wajue. Na katika sera hii tukumbuke kuna kipengele cha utekelezaji, maana kila mmoja wetu atapewa majukumu. Sasa watu mara nyingi huwa hawajui yale majukumu, kwa sababu wakati wa kushiriki kutengeneza anakuwa labda hajashiriki vizuri. Unapoenda kumpa jukumu mwisho unakuwa kama umemshtukiza. Tunataka sasa afahamu tangia mwanzo tulitengeneza hichi, tunatekeleza hivi na tutakuja kutathmini kwa faida hii. Lakini vile vile kwa sababu sisi ni wataalamu au wengine wenzangu ni wataalamu, kujifungia tu peke yetu tukafikiri bwana fulani anafikiri hivi haipendezi. Basi na wewe sema cha kwako, tuweke nini hapa, ndio msingi wake.
Ni wadau gani wamealikwa katika kongamano hili? Kama unavyofahamu, hao ni wadau wa ziada ambao ni mahususi, tayari kulishakuwa na mashauriano na wadau wengine, lakini tunategemea kwenye kongamano hili kuwepo na wanasiasa, wa mabalozi wastaafu, watu mashuhuri, viongozi wa dini, viongozi wa asasi za kiraia, viongozi wa makundi maalum na kundi lo maalum, kwa mfano vijana, wazee, pamoja na wananchi wengine kwa ujumla. Kwa hiyo makundi hayo yanategemewa kwamba ndio yatakayoshiriki, lakini mlango ufungwi, watu wanaruhusiwa pia kushiriki kwa sababu ukumbi wetu nadhani utaweza kutosheleza. Kuhusu maoni yatatolewaje, kutakuwa na mwongozo kama alivyozungumza mkurugenzi Adila. Kwanza kutakuwa na mawasilisho mawili, na baada ya mawasilisho mwongoza shule atawapa washiriki maeneo gani ya kuchangia, na yale maeneo ni yale yenye malengo ya sera. Kwamba kwenye malengo utaona kwa mfano swala unaloulizia utakuta lina eneo ambalo linajibu swala hilo. Kwa mfano utakuta kuna swala jipya linalopendekezwa la diaspora, kwa litatoa baadhi ya majibu ya baadhi ya maswala ambayo yataulizwa.
Katika kongamano hilo mada mbili zitajadiliwa ikiwemo wasilisho la sera ya mambo ya nje na masuala mapya yanayoendelea na wasilisho la dhana ya uchumi wa buluu na diplomasia ya uchumi kwa kuzingatia masuala mapya yanayopendekezwa. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Maisara katika ofisi za mambo ya nje Zanzibar, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.